Upande mmoja. Ninaomba sana ndugu zangu wa Songolo, kwa kuwa mgombea wetu ameshawasili kwenye viwanja hivi, ninaomba sana wananchi wote ambao mko ng'ambo hiyo mje upande huu wa mkutano, tuje tukae. Wananchi wengi wajae hapa sehemu ya kivuli. Wakae sehemu ya kivuli hapa. Wananchi wote tunaomba msogee huku, mgombea wetu tayari ameshafika hapa. Watoto tuwaweke vizuri. Haya, tunaombeni sana sasa wananchi.
Wa Tanzania tumchague Samia, na jimbo letu tuchagueni Dada Kunti, na kata tumchague Ikoi, tumchague Samia, na jimbo letu tuchagueni Dada Kunti, na kata yetu tumchague Ikoi. Ndugu wananchi, 2025 tumekabiliwa na uchaguzi mkuu.
Songolo oye! Salamu alaikum. Ndugu mwenyekiti ambaye uliotufungulia kikao hichi, viongozi wenzangu wote waliotangulia kusema ni mambo matatu tu muhimu ambayo tumekuja kwa siku ya leo kuwaomba Watanzania na kuwaomba sana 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 mtupe kura chama chetu, Chama cha Mapinduzi, tarehe hiyo 29 mwezi wa 10. Lakini nishukuru sana kikundi kilichoimba cha hapa mjini. Kikundi kile, Mheshimiwa Mbunge, kimeimba na dumu lile na maji yale. Ukweli huwezi, CCM oye! Ukweli huwezi kufurahia, unasikitika. Lakini na mlikuwa mnaendelea kumwambia Mheshimiwa Mbunge na Rais wa Tanzania na Ikoi, haya mmeonyeshe kwenye chama chetu pia kwamba tujue kwamba watu wanakunywa hayo maji na shida ya maji, na ni muda mrefu sana hapa. Hata mtaro umekuja, maji yenyewe vinatoka kwa siku wiki mbili, wiki tatu, vidogo, madumu matatu manne, wala hayatoshelezi, na sasa hivi hayaji kabisa. CCM oye! Mimi mwenyekiti wenu pia wa Baraza la Kiislamu niliona kwamba nilipopata msaada kutoka kwa Shehe Mkuu wa Tanzania, nikasema mashine zile za kuchimba maji mimi ndo nilikuwa nachagua. Walikuja hapa wale vijana na kina Ustadhi Hoti, nikawaambia nendeni Goima, wakachimba. Mwenyezi Mungu amejalia inshallah maji yamepatikana. Nikawaambia nendeni Songolo, wamekuja kuchimba hapa vimaji vikapatikana, lakini havina sifa yoyote, na wamerudia nadhani mara mbili mara tatu. Wakaenda Churuku hivyo hivyo. Lakini tumuombe Mwenyezi Mungu, nyinyi wenyewe mmemchagua vile vile, kura za maoni nyingi zaidi Ikoi mmemchagua nyingi zaidi Mheshimiwa Kunti, na mmemweleza mambo ambayo yanayotusibu hapa. Maanake bila ya maji huwezi kujenga, bila ya maji huwezi kwenda msikitini, bila ya maji hata kanisani huendi. Kila kitu ni maji. Na Mheshimiwa mbunge amesikia hapa, Ikoi amesikia hapa, mmesikia. Mimi niwaombe wa Tanzania na watu wa kata hii ya Songolo, mtuamini Chama cha Mapinduzi, mwaminini rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Mama huyu peke yake, na mimi najua, nataka niwaambieni pia na ninyi mnajua, wazee wangu hawa akina mama, hakuna atakayeshinda nchi hii, hakuna atakayeshinda nchi hii zaidi ya Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Ili aweze Kushirikiana na watu wake, moja diwani wetu, pili mbunge wetu. Nikuombeni ndugu zanguni, kitu ambacho nitakachokuwaombeni ni siku ile ya tarehe 29 kumpa kura Mama Samia nyingi, na usipoteze hiyo kura yako, ili huyu mbunge huyu aende amwambie Mama Samia, angalia Songolo, watu wote wamekupa kura mama, wamenipa na mimi kura mama, wamempa na diwani wao kura mama. Kuna hilo jambo. Huyo CCM oye! Naomba tarehe hiyo 29 tukampe kura zote Mama Samia Suluhu Hassan. Dokta, mama wa viwango, ameunganisha hii nchi na dunia. Yule mama na miradi yote iliyokuwa imeachwa na ndugu yetu mtangulizi aliyotangulia mbele yake, yote akakamilisha, na ndio unaona hata ibomba la mafuta. Ataeleza mgombea hapa masuala ya barabara haya, ataelezea habari ya vituo vya afya hapa ni makao makuu, ataelezea umeme haufiki sehemu ya vitongoji, ataelezea elimu sekondari, ataelezea na msingi, hali kadhalika swala la maji. Sasa niwaombe, tarehe 29 mwezi wa 10 tutampa huyu Mama Samia jamani kura kweli zote hapa Songolo. Wazee,
Uhakika hiyo.
hebu nione mikono kama wale zile kura hapa. Samia oye!
Anapita bila vishindo.
Lakini mmempa kijana wenu. Hawa Chama cha Mapinduzi wanagombea watu wengi, wale wote waliogombea wote wazuri, makada wetu wa chama wote wakachujwa, wakabaki watatu. Wamechujwa, amebaki mmoja. Na haya mambo sisi viongozi wa dini zote tunajua kwamba mtu aliyeandaliwa na Mungu na sio kwa mapenzi yake yeye, kwa nguvu zake, hakuna. Mungu alishamnadi kwamba kipindi kikifika Ikoi wewe 25 30 wewe ndio utakuwa diwani wa kata hii, na mkampa kura nyingi zaidi Ikoi kijana huyu. CCM oye! Hebu Ikoi uje baba. Njoo hapa. Ikoi oye! Tutampa kura. Hebu nione kura za Ikoi. Mzee, hawa watu wote wamesema wewe utashinda. Lakini sikiliza. Lakini wakikupigia simu ukishinda upokee simu zao. Watakupigia sana simu. CCM oye! Lakini msipige simu saa 7 za usiku, hapana. Piga muda huo. Hebu sema kidogo alafu omba kura.
CCM oye! Songolo oye! Songolo oye! Mama Samia oye! Kunti Majala oye! Ikoi oye! Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliyosimama mbele yenu naitwa Ramadhani Abdi Ikoi, ni mgombea udiwani kata ya Songolo kwa kupitia Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, tumetia nia thabiti kabisa kwa kuikomboa kata ya Songolo. Na bahati nzuri na mbunge anayejua na uzoefu wa shida zetu hapa Songolo. Ndugu zangu, tumepambana mpaka hapa tulipofikia. Najua CCM imepambana vituo vya afya. Kituo cha afya kwenye kata kiko kimoja Hamai, zahanati Madana tayari, Songolo tayari. Kuna shule shikizi kwa Duria na Chioli tuko tunapambana. Kwa hiyo shida iliyobaki kubwa hapa Songolo ni maji. Kwa maji ndio shida iliyobakia, ndio tutaanza nayo ndani ya siku 100 za uongozi. Mheshimiwa Kunti, tutasachi maji ndani ya kijiji cha Songolo kwanza. Ndugu zanguni, baada ya kusema hayo, naombeni kuwashukuru na kwa unyenyekevu mkubwa, tarehe 29 mtupeni kura Chama cha Mapinduzi za ndio.
Kuna mtu mmoja pale alikuwa anasema Ikoi mbona yeye ni mfanyabiashara hajui hata kuzungumza. Haya ndio wale Makalanga hapo. Dia Mungu. Nawaambia kwamba kijana huyu ana uwezo wa kujenga hoja, na tunataka watu wa namna hii. Tunataka watu wa namna hii. Ikoi atakuwa na uwezo mkubwa, lakini hafanyi yeye tu kama yeye, anasaidiwa na iko Chama cha Mapinduzi kwa sababu kuna misingi yake, kanuni, katiba na vitu gani, lakini kwa sababu kapata mtu ambaye watu hapa wana hamu ya kumsikiliza Kunti. Na mimi hapa ninapozungumza watu wengine pale nawaona kabisa wanasema Kilalo, sasa wewe kaa wewe Mchotini, mlete Kunti. CCM oye! 29. Hebu nione mheshimiwa, muangalie kura zako hapa Songolo. Allahu Akbar. Mheshimiwa tafadhali, karibu sana.
Mama, upewe majukumu tu, anza kufanya kazi, kura ushapata. Uhakika upewe majukumu tu, anza kufanya kazi, kura ushapata mama.
Ndugu zangu, kwa majina yangu naitwa Kunti mwana wa Yusufu, mjukuu wa Majala. Songolo mimi sio mgeni, nimeshiriki na nyinyi kwenye shughuli mbalimbali ziwemo za kijamii. Tumekuja hapa kwenye maulidi mara kadhaa. Kwa hiyo nimekuwa nikiishi na nyinyi kama ndugu zangu wa karibu sana, na nyinyi ndio walezi wangu mlioweza kunilea. Lakini mmekuwa kwenye safari yangu ya kisiasa. Wanasongolo mmekuwa ni watu wa kwanza kunitia nguvu, kunijaza ujasiri na kuendelea kuniombea kwa Mwenyezi Mungu ili niweze nikafikia hiyo ndoto kubwa niliyokuwa nayo ya kuwatumikia. Nawashukuruni sana sana wazazi wangu na Watanzania wote wa Songolo. Ndugu zangu, nimekuja leo Songolo. Niko mimi Kunti, lakini yuko kakangu Ikoi. Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, nitamwakilisha hapa mbele yenu. Yeye yuko mikoa mingine anaendelea kuomba kura kwa Watanzania wengine, na sisi kwetu katika wilaya yetu alishapita mnamo tarehe siku ya 31 mwezi wa 8 akatuomba kura, lakini akatuachia jukumu. Kunti, naomba utembee kata zako zote, lakini madiwani wangu naombeni mtembee vijiji na vitongoji. Twendeni tukawaambie nia na dhamira yetu ya Tanzania, waweze kutupa imani yao, nasi tuende tukawatumikie. Niwaombe mnipatie kura za kutosha kwa kakaangu Ikoi. Kwanza moja, Ikoi hebu simama bwana. Unataka anaposimama, yaani hazunguki zunguki. Ikoi simama chapu mara moja. Sawa sawa? Ni kijana bado ana nguvu. Huyu nikimwamsha usiku wa manane ana uwezo wa kuamka. Nikimwambia kimbia haraka Dodoma, atanyanyuka, atakimbia haraka, hata kama ni bodaboda atapanda, atakuja Dodoma. Nikimwambia Ikoi, nimepata message hapa, ujumbe, Chioli kuna shida, hebu wahi mapema, atanyanyuka hata usiku wa manane atawakimbilia. Nisaidieni, mnipe msaidizi kakangu Ikoi, tutakayeweza kushirikiana naye kwenda kuwatumikieni kwa kipindi cha miaka 5. Kura ya tatu, kakangu Ikoi, niombe ukae. Kura ya tatu najiombea sasa mimi mwenyewe. Ninaiomba kura yenu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, wazazi wangu. Nimekuwa nikihangaika sana kutimiza ndoto yangu ya kuwatumikieni Wanachemba, Wanasongolo. Nimetafuta kila namna, lakini pili, wakati mimi nina hayo matamanio ya kuwatumikieni, Mungu alikuwa ananiambia, Kunti, muda wako bado, tulia mwanangu, tulia. Mimi nikawa nalazimisha, lakini Mungu hapana, anasema bado muda hujafika. Ila ninaamini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Na Waswahili wanasema nyota njema huonekana tangu asubuhi. Hii nyota ni njema kwa mwana wa Yusufu, mjukuu wa Majani. Ni matumaini yangu kwamba Mwenyezi Mungu aliandika utumishi wangu kuwatumikia na kuwawakilisha na kuwasemea Wanachemba kwa kipindi cha miaka 5 utaanza mnamo tarehe 29 mwezi wa 10 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 6 2030, kwa kipindi cha miaka ijayo. Niwaombeni sana, niazimeni imani yenu. Imani hiyo ni kura zenu. Nipeni kura za heshima, nami nikawe mbabe ndani ya bunge, na mnanijua Kunti vizuri. Nilikuwa na wasemeeni nikiwa mbunge wa viti maalum. Si mlikuwa mnaona mamikwara yangu mle ndani? Sasa wewe fikiria, nilivyokuwa mbunge wa viti maalum ngoma ilikuwa namna ile. Hivi ndio naenda mbunge wa jimbo, hali inakuwaje mle ndani? Ndio mmenipa sasa. Kamata rungu hili. Hivi si hata bosi ajipange vizuri eh? Si ndio maana yake? Kwa sababu hatutakuwa tena na mswalia mtume. Nilipokuwa naongea nikiwa mbunge wa viti maalum, nilikuwa naambiwa Kunti, mwenye jimbo yupo, acha aseme mwenye jimbo. Nikitamani kwenda ofisi fulani nikigonga, nilikuwa naambia mheshimiwa, vipi wewe viti maalum yupo mwenyewe. Nataka sasa nikifika, kabla hata wakichungulia tu dirishani wakiona waanze kuacha milango wazi, niingie ili nizungumze nao. Ni wangapi sasa nataka nione mwenyewe, viongozi wangu wameomba kura. Sasa Songolo, kazi kwenu leo, nione mnavunja rekodi za kata zingine ama na nyinyi ndio mnakuwa wa mwisho. Mnavunja rekodi? Wangapi wanasema tarehe 29, mmeona kamera hapa imenyanyuka eh? Wanakwenda kupiga kura za heshima za kishindo kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Nione mikono juu. Ah, yule pale hajanyanyua, yule nimemuona. Ah, wapi hao? Mama yule hajanyanyua, mama yule pale. Ewa! Babu yule pale, babu yule pale anafika hajanyanyua. Safi kabisa, nawashukuruni sana. Wangapi wanasema tarehe 29 kakaangu Ikoi anaenda kushinda kwa kishindo kura zake? Safi kabisa. Na wangapi wanasema tarehe 29 kura za Kunti zinaenda kuwa nyingi za kishindo? CCM oye! Tano ndiye niliyeanza kupiga kelele kwa ajili ya mradi wa Ntomoko, na mradi ule ulikuwa una vijiji 18. Utafiti ukaenda kufanyika upya, wakatuambia maji ni machache, hayawezi kuhudumia vijiji 18. Wakapunguza vijiji, tukabaki na vijiji 9, tukiwa tunashare na watu wa Kondoa vijijini kule kwa Shatu pamoja na kwetu. Lakini ninafahamu pia kwamba ule mradi bado haukidhi mahitaji ya Wanasongolo kuwahudumia wote kwa umoja wetu. Niwahakikishieni mama zangu, tutakwenda kuwatueni ndio kichwani, kwa sababu mimi ni binti, ninajua adha ya maji kwa wanawake. Tutakwenda kulishughulikia kwa namna yoyote kuhakikisha maji yanakwenda kupatikana Songolo, ili wakina mama na watoto wetu, mabinti zetu wa kike waondokane na adha kubwa wanayoipata ya okotochankuri ya maji maboti na kuhangaika kusaka maji usiku wa manane. Ninafahamu mkipata maji mtakuwa na uwezo ule muda mnaotumia kutafuta maji, mtakuwa na uwezo wa kuendelea kufanya shughuli zenu mbalimbali. Kwa hiyo tuhakikishieni tutakwenda kulishughulikia ili liweze kutulia. Lakini kwa hatua ya sasa, ninafahamu mradi ule una uwezo wa kusogeza maji kwa kiasi chake, lakini ninajua kuna watu wenzetu ambao sio waadilifu, wamekuwa wakiharibu miundombinu yetu ya maji na kuhatarisha maji kutokufika huku. Niwaombe wana Songolo na viunga vyetu vyote, sisi sote ni Watanzania, tunahitaji kupata hiyo huduma wote kwa umoja wetu.
Huyo mtu anayekwenda kuhudumu miundombinu ya maji, hakika tutaanza kwenda kushughulika nao na tusije tukalaumiana. Niwaombe muache mara moja tabia ya kukata mabomba na kujichepushia maji. Tuache ubinafsi. Tuacheni ubinafsi. Kama kuna jambo lolote unatamani kulifanya, basi tushauriane, tushirikishane, na sio kuwadhulumu wenzako. Unaharibu miundombinu ambayo imetumia gharama kubwa kwa ajili yetu sote. Wewe unaenda kujipa ubinafsi wako mwenyewe na kuharibu hiyo miundombinu. Tukikubaini hatutakuwa na swali ya Mtume.
Songolo hoye! Kwa majina naitwa Idi wa Marufwaja, ni kada wa Chama cha Mapinduzi kata ya Songolo, kijiji cha Songolo. Lakini mimi katika dini niko na Sheikh Kilalo upande wa dini. Kwa hiyo kwenye chama nimestaafu, sasa nimekuwa ni kada. Mheshimiwa Kunti, kipendwa cha wanajimbo la Chemba na kipenzi cha wanasongolo, nashukuru kwa mazungumzo yako, na mimi niungane na wewe uliozungumza mbele ya Kadamunasi, ili Mwenyezi Mungu aendelee kama ulivyosema nyota njema, basi Mwenyezi Mungu aendelee kuunawisha nyota yako.
Huonekana asubuhi.
Hayo uliyoona na kuyazungumza mwenyewe, tunaomba basi uyafanyie kazi, kwa sababu kijiji cha Songolo kukosa maji, maji ni kile kitu.
Amina.
Wacha kijiji cha Songolo, angalia Hamai, kuna kituo cha afya, kunakosa huduma ya maji, alafu inakuweje? Haya ni mambo nataka ufanye na Mwenyezi Mungu akusaidie, mtie nguvu ili muweze na neno.
Mheshimiwa mgombea kwa tiketi ya CCM, mgombea wetu Kunti Yusuf Majala, kwanza kwa sera uliotoa hapa, yaani kura zako za ndio ziko pamoja na sisi hapa tuliposimama.
Asante sana.
Yaani kufuatana na kero ambao umeongelea kuhusu swala la maji na hao wenzetu kikundi cha kina mama wameimba, pia kimetupa sisi changamoto kubwa sana tulikuwa tunasikiliza. Sasa hivi mheshimiwa, hapa kwetu tuna ujenzi wa zahanati imeshafikia katika swala la kupiga ribu, lakini kitu ambacho kinaweza kikatusababisha sisi tukawa tunaendelea kusuasua katika ujenzi huu na watu wasipate huduma kwa haraka, kweli ni maji. Kwa hiyo tunaomba utuunge mkono aidha hata mapipa hata 30 ili tuweze kumalizia swala letu la zahanati. Asante sana.
Maana tumesema kwamba tunatengeneza barabara ili tuweze kusafirisha mazao yetu kiurahisi. Tatizo moja ambalo limeonekana kwa mwaka huu ukanda wa Chemba ni swala la biashara la mbaazi. Kuna ufuta, choroko zinarundikwa ghalani, ni biashara ya ghalani. Alafu huku kilimo ndio jinsi kilivyoenda, huyu nakuta na debe tatu, huyu debe mbili, tupeleke ghalani. Na mtu anataka kujisaidia, aidha mtoto hospitali, kiusafiri na nini, auze debe lake kwenye soko linaloonekana huru ili aweze kusafirisha aidha ni mtoto mjamzito, mama labda. Lakini sasa hivi ni wapeleke ghalani ambako ni Chemba. Na biashara ya kule Chemba jinsi inavyoendeshwa ni kwamba tena anapimiwa labda mzigo wake unasubiriwa kupigiwa mnada ndo aje apate hela hizo. Inaonekana ni changamoto, hela hazipatikani kwa wakati na masoko hakuna.
Ndugu zangu, mimi ni washukuruni nyote. Kubwa kuliko yote ni maji. Tumekubaliana na tumesema tutalibeba. Haya, asante mama. Tutalibeba, tulishughulikie swala la maji. Sasa kuna mambo mawili hapa ya swala ya michango kwenye zahanati pamoja na shule. Sawa sawa, eh? Utaratibu, wananchi tukisha jenga maboma, serikali inatakiwa kuja kufanya nini? Kumalizia. Na kama kuna upungufu wowote, wanatakiwa waje watu wa idara husika, kama ni afya, alitakiwa kuja DMO hapa aitishe mkutano wake wa kijiji hapa ili aeleze, atuambie milioni 60 Zinafanya kazi gani na wapi tuna upungufu, na wananchi muweze kushauri. Kwa hiyo katika mazingira hayo tunaomba tulibebe, tuende tufanye mawasiliano na mganga mkuu wa wilaya ili tujue hiyo milioni 60 ni kweli haitoshi kukamilisha jengo hilo pamoja na wananchi kufanya jitihada za kujenga boma lao. Lakini stakabadhi ghalani sio mtu wa gunia mbili, sio mtu wa debe mbili. Stakabadhi ghalani tunaanzia kuanzia gunia 50 na kuendelea. Hao ndio wanatakiwa waende stakabadhi ghalani, lakini sio wewe mwenye debe mbili. Lakini niwaombe tuendelee kuvumilia, mtupe hiyo fursa ya kwenda kwa wawakilishi wenu ili tuje na watu wa stakabadhi ghalani watueleweshe mfumo wetu vizuri, ili na sisi Watanzania wa wilaya ya Chemba tuweze kujipanga kwenye kwenda kutekeleza huo mfumo.